Tusimame tuombe. Nakushukuru Yesu kwa neema yako. Dakika zilizosalia chache, natamani sana ukatafsiri maneno haya kwa kila anayesikiliza. Mimi sina ujuzi wa kufasiri kama Roho Mtakatifu. Mimi ni mwanadamu kama wao. Hata mimi natarajia kulishwa na wewe. Hivyo nakusihi wewe pekee ukaonekane siku hii ya leo. Kila aliyeko hapa baada ya somo hili, midomo yake ikiri, nimekutana na Yesu. Asante, maana utanificha nyuma ya msalaba, ili wewe uliyesulubishwa pekee uonekane na utukufu wako ukaangazie mataifa. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo linasema nini kinachokushikilia? Nini kinachokushikilia? Ni swali la kujiuliza. Kitu gani bado ambacho kinakushikilia wewe? Kitu gani hiki? Katika maisha kuna mambo ambayo tunayapitia, na tukikubali kuwa wa kweli bila kuweka unafiki, si tabasamu zote tulizo nazo zina ukweli. Baadhi ya tabasamu tunazionyesha tabasamu za nje, lakini mioyo yetu ikiwa ina uchungu. Wakati mwingine sio watu wote ambao tumewashika mikono kwa furaha, na si kana kwamba furaha ilitoka ndani, na si kwamba una mgogoro na huyu mtu, lakini kwa vile ndani yako una mzigo ambao huwezi kumwambia mwingine, umebaki kuwa siri yako, ni maumivu ulio nayo moyoni mwako. Mengine hata ukijaribu kuwasimulia wengine hawatakuelewa. Mengine ukijaribu kusema kwa watu wataishia kutangaza. Mwisho unabaki na maumivu moyoni na hata uelewi ufanye nini. Kuna kitu bado kinakushikilia, umeshindwa kusonga mbele. Leo nakuletea habari njema, kuna namna ya kukata kamba ambazo zinakushikilia. Inawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele ya Yesu Kristo, hakipo. Msione watu ambao walifufuliwa zama za kale, si ili kuleta show, hapana. Ilikuwa ni kuonesha kwamba kwa Yesu Kristo hata wafu wanafufuka. Hakuna kitu ambacho kinamshinda. Msishangae Musa anafika miaka 120, jicho linaona, hana haja ya miwani, ana nguvu, anapanda mpaka mlimani na anakwenda analala, anakufa, si kwa ugonjwa ila kwa tarehe za Mungu, akiwa na nguvu. Maana yake ni nini? Usitishiwe na ugonjwa wala uzee. Anayepanga tarehe ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu atupe picha ya watu katika Biblia ambao walitoka katika umaskini wakafika mpaka level ya utajiri? Ni kwa nini? Mungu anahitaji kutangaza kwetu ya kwamba yeye akikubariki haijalishi umetokea familia gani, familia yako ina historia gani. Mungu anasema sijali, nilimuinua Daudi kutokea familia isiyofahamika ya mzee Yese, ambao hata ng'ombe walikuwa hawana, kama ulikuwa hujui. Ndio maana Daudi anatoa ripoti ya kondoo, sio ripoti ya ng'ombe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Haongei kwamba ninachunga ng'ombe wa baba yangu. Anatokea familia maskini ambayo wao kitega uchumi chao ni kondoo, watu duni, lakini anaibuka anakuwa mfalme wa Israeli. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, katika Biblia yote Ibrahim tunamtaja, ila Daudi alitajwa kuwa kipenzi cha Mungu. Napenda sana Mungu anapomwambia Samueli nenda kamweke mafuta, anasema nimempata mtu anayefurahisha moyo wangu. Ni katoto kadogo. Biblia ya Mfalme James inasema I have got a man after my own heart. Nimepata mtu anayefurahisha moyo wangu. Yaani kana kwamba Mungu anasema nikikaona ka Daudi kanapita na cheka cheka moyoni tena furahia, nasema huyu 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 kajamaa nakapenda. Ndio maana unakaona kale kajamaa. Kwani Alikuwa na maisha mazuri ya kiroho? Tuongeeni ukweli, msimpambe mtu mkupitiliza. Alikuwa na matatizo. Maana kuna mtu hapa akisikiliza sema, hey, huenda Mungu alimpenda Daudi kwa sababu alikuwa mtakatifu. Mtakatifu gani alichukua mke wa mtu? Nyie mzee wenu wa kanisa akichukua mke wa mtu mnamwacha? Tena tusipoangalia redio itatangaza kabisa ITV njoni. Tena Daudi hakuishia hapo kuchukua yule mama tu, akaua mpaka na nani? Unajua tabu ni kwamba saa nyingine hizi maandishi ya Biblia mnafasiri katika staili ya hii ya kawaida ya kupamba pamba, tafsiri kama ilivyo. Najua kuna mtu ananiuliza sema, mchungaji, sasa kwa nini Mungu alipenda huyu jamaa wa design? Yule jamaa alikuwa sio mnafiki. Unajua kinachotuponza wengi unafiki.
Amina.
Ndio namba moja. Unaenda mbele za Mungu kwenye maombi, badala ya kumwambia Mungu ukweli kuhusu udhaifu wako, unasema Baba, tu nilianguka dhambini kibinadamu kwa sababu tuna damu na nyama. Unajitetea nini? Acha kujitetea, nenda straight. Daudi yeye akiambiwa straight anasema nimemkosea Mungu, nimekosa, unioshe, nisamehe dhambi zangu, usiniondolee Roho Mtakatifu, mimi ni mkosaji, nahitaji neema yako. Mungu anasema nimekuelewa, yameisha, tunaanza upya. Sasa ni kwamba eti walikuwa ni wazuri sana. Alinifurahisha siku moja amefanya makosa, nabii akamwendea. Anambia Mungu amenituma, lazima kuadhibu. Daudi akatulia. Daudi akiambiwa Mungu amesema, heshima. Kimya. Kimya kama mbwa aliyenyeshewa na mvua. Kimya kabisa. Kama sasa Daudi, Mungu amesema awamu hii. Mungu amekurehemu sana, ila awamu hii lazima upitie adhabu. Ila ziko tatu. Na amenituma nimrudishie majibu ili uchague adhabu ya kwanza. Ya kwanza, uangushwe na maadui zako wakutandike siku kadhaa, upigwe na maadui zako. Ya pili, upate tauni hapa. Ya tatu, Mungu mwenyewe akuchape. Nijibu haraka nimpelekee majibu. Kajamaa bwana hakakuchelewa. Kaenenda ukamwambie Mungu, nimechagua hii ya tatu. Yeye ndiye anipige. Nasikia majibu yake, anatoa sababu, hakuachia hapo. Anasema anipige yeye kwa sababu kwake kuna rehema nyingi. Kwamba ninamuelewa. Akinipiga kuna sana ni urefu, lakini mwanangu basi yaishe, yaishe, yaishe. Nataka kukupa picha kwamba usije ukajiona duni ukadhani hutafikia level unataka Mungu. Inawezekana kama utakubali kuwa mkweli mbele za Mungu. Mna habari Daudi ndiye mfalme pekee au mwanadamu pekee ambaye kule mbinguni kuna mtaa wake. Watu wananishangaa hawaelewi hili jamani. Hamjasikia mitaa kule Dar es Salaam, Jomo Kenyatta, Nkrumah, si unasikia hizo eh? Sasa mbinguni kuna mji wa Daudi unaitwa Sayuni. Ukisikia Sayuni maana yake ni mji wa Daudi. Yaani kwa walivyo mabesti na Mungu mpaka Mungu amempatia nini? Mji. Unakatiza unajua huo ni mtaa wa Daudi. Wewe sasa ili uweze kufikia hapo, kuna vitu katika maisha vimekukamata, lazima uvikate. Na katika kuvikata panatakiwa moyo wa kuvikata bila kuogopa. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, ukisoma kwa muda wako unaweza ukasoma kuanzia fungu la kwanza. Nikusome kidogo tu ili upate picha ya mtiririko unavyokwenda. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi walivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho mojawapo ya hawa. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika.
Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Unaweza ukafunga Biblia yako ili usikilize vizuri, maana nakimbizana na muda. Na dakika chache nimalize. Eliya ni kati ya ndume ninazozipenda kwenye Biblia. Mimi na watu wangu kwenye Biblia, wako kwenye listi, ninawakubali, ninawapenda, na kuna watu nisiowataka kabisa kwenye Biblia. Na hata kama nikiambia nitoe majina ya watoto, kuna watu ambao majina yao kwenye Biblia sitatoa kabisa, hayafai. Mmoja wapo anaitwa Sauli, mfalme Sauli. Bure kabisa. Bure. Hamna kitu kabisa. Mpaka Mungu akamchoka, akasema huyu simtaki. Wa pili anaitwa Gehazi, alikuwa anamtumikia Elisha. Bure kabisa. Wewe unamtumikia nabii alafu unatoka na zawadi ya ukoma. Kweli una akili kweli wewe? Wenzio wanakaa karibu na manabii wanatoka na mibaraka, wewe unabeba nini? Ukoma. Kweli una akili. Gehazi ilikuwa ni ndume ambayo ukiituma mahali lazima maneno yani useme kabisa. Ukifika useme ABC Gehazi alafu weka nukta. Maana usipomwambia hivyo anaongeza vya kwake. Ndio maana siku ya kwenda kufufua mtoto akaambia Gehazi, chukua fimbo hii, kaweke juu ya mtoto, usisalimie mtu njiani. Maana Gehazi umemwambia akiwa njiani anasalimia watu. Mjambo, mjambo jamani, mjambo. Mmeona hapa nina kafimbo, kuna mtoto amekufa huko nakwenda kumfufua. Sema Gehazi, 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 Gehazi. Gehazi tabia mbaya kabisa. Usije ukazaa mtoto ukaita Gehazi. Eliya ninachompendea pamoja na kwamba katika habari ya kiroho alikuwa super. Kwa habari ya kiroho alikuwa super. Ila kwa habari ya kiuchumi alikuwa hamna kitu. Watu wana ndio hivyo kweli ulivyo. Kiroho yule jamaa alikuwa super. Super kabisa. Ila kiuchumi, wewe mtu gani ambaye unavaa nguo mpaka watu wanakukariri? Kila sehemu akipita anasema, watoto wanauliza aliyepita hapa nani? Anasema Eliya Mtishbi. Nasema mmejuaje? Sema alikuwa amevaa ile ngozi yake ya ngamia. Yaani wanafahamu kabisa. Hamna kitu kingine. Ila kiroho yule jamaa. Una habari unaweza kuwa wa kiroho kweli kweli alafu kiuchumi hauko sawa. Usije ukachanganya haya mambo. Sasa kwenye kiroho ninampenda. Ndiye mwanaume pekee aliyeweza kujibizana na Ahabu uso kwa uso bila kupepesa macho. Akamwambia Ahabu, umemwacha Mungu, umeshiriki mambo ya kichawi, mke wako ni mchawi. Unaweza kumwambia mfalme wako hivyo? Unaweza kumwambia mmenielewa? Unajipenda kweli? Alafu anamwambia mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno la sema la Bwana. Biblia inasema la Bwana. La yeye mwenyewe. Na wanaachana, mvua inakata. Mvua inakata, siku zinaenda, anakaukiwa mpaka kule alipo na yeye. Anakwenda kwa familia ya mjane, anamwambia mjane maneno magumu ambayo hata mimi siyawezi. Mama wa watu anakusanya kuni tu, anakusanya, anakusanya. Anamwambia mama, naomba ukaniletee maji. Mama alipomwona ni mtu wa Mungu, unajua watu wa Mungu huwezi kujificha kwao. Utajua tu, utaelewa tu ni mtu wa Mungu huyu. Naomba maji. Mama akawahi. Mama hajafika mbali, ile mama, subiri, subiri. Baba unasemaje? Na kamkate pia. Mama, sasa baba, ngoja nikueleze kinachoendelea. Hivi unavyoniona nakusanya kuni hapa, nimebakisha kaunga hivi tu. Na tunaenda kutengeneza mimi na mtoto wangu tufe. Kwa maji ningekukarimu mzee, ila hili lingine hili. Mama anasikia maneno ya Eliya, anamwambia Bwana asema nitengenezee mimi nile kwanza, alafu unga hautaisha na mafuta hayatakauka. Unajua inatosha kutilia mashaka maneno ya huyu mzee ambaye humfahamu. Mmekutana leo, eti yeye ana imani kiasi kwamba unga haukati, ila ameshindwa kujitengenezea mkate yeye mwenyewe. Mbona kama Mchezo wa kuigiza hivi. Mama anayaamini yale maneno, anakwenda anatengeneza, na katoto kaka pale kameshaona mkate unavyonukia, kanatamani kale, kanashangaa mama baada ya kukapatia anampatia mbabu aliyekuja kutembelea nyumbani, hakajatambulisha huyu babu ni anko au ni nani, akaelewe, na kenyewe kana maswali, anakula. Na kweli mkate haukukoma mpaka mvua ikaja. Lakini hii ndume inakwenda kwenye riski, kwenye hatari, inajionyesha kwa Ahabu na inasema tuambizane ukweli, mambo ya maigizo yafike mwisho. Mungu wa kweli ndiye aabudiwe, Mungu wa uongo aachwe. Weka hapo sadaka, weka kila kitu. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye. Tusibabaishane hapo. Kama Baali ni Mungu, na mimi najiunga na nyinyi tumwabudu. Kama Yehova ni Mungu, njoni upande huu. Akasema haya, weka, wakaweka. Waanze nani kuomba? Sema waanze wa Baali. Ndume zikapiga dua mpaka jua linazama. Hakuna cha moto, hakuna cha nini. Haya, Elia anaambiwa zamu yako. Asema sawa. Sasa mimi nina masharti yafuatayo. Jengeni madhabahu ya Mungu wa Israeli kwanza. Haleluya. Namba 2. Mnavyojua nyie kusingizia hamjambo. Mnaweza mkasingizia kwamba wakati madhabahu inajengwa aliweka baruti. Hivyo na wasihi mwageni maji. Hata kuna kabaruti kafe kabisa, mwaga maji, wakamwaga mpaka juu. Yaani madhabahu ikajaa maji. Akasema weka nyama hapo juu, akaweka tu. Ndio umetuika kusema Mungu wa Israeli, jibu kwa moto ili ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu. Dakika za kuhesabu. Akawaambia wale jamaa, sasa mmeona? Akasema tumeelewa Mungu wako ndiye Mungu. Akasema sasa manabii wa Baali, pangeni foleni. Panga foleni, panga foleni, sijui walikuwa ni wangapi? Panga foleni. Mnakumbuka walikuwa wangapi? Mia ngapi? Vyovyote vile. Ndume ikachinja mmoja baada ya mwingine. Sipati picha. Uone jamaa alivyo huyu. Ni huyu akipiga piga ule anakaa pembeni, utakata roho huko baadaye. Alipomaliza anaomba mvua inakuja. Fikiria hizi nguvu zote. Ila kesho yake anaambiwa Yezebeli anakutafuta. Ndume inaogopa. Imesahau yule Mungu wa jana. Anaanza kukimbia. Hebu piga picha, mnamuona Pastor Mmbaga anakimbia ulimi hapa. Alafu nakutana na Pastor vipi? Akwambia kuna mama ananikimbiza huko nyuma. Wewe mchungaji wetu imekuwaje? Unajua Elia akafika katika mti mmoja anagombana na Mungu, utafikiri ndiye aliyemkosea. Eti Mungu, kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Bora nife. Jamaa akalala akasubiria kwamba ndio anaondoka. Umewahi kuona mtu aliyekunywa sumu na sumu zimegoma? Yuko pale anasubiria akate roho, anasikia malaika anamgusa, hey, amka. Sasa vipi sasa? Angalia pembeni. Kuangalia anakuta mkate umeokwa na gudulia la maji. Yaani maana yake ni hii, hufi. Piga menyu kwanza hapa ndipo tuongee. Anakula, anaambiwa safari hii utaenda kwa nguvu ya chakula hiki siku 40. Siku 40 zimeisha, ndipo anaongea na Mungu. Kulikuwa na stori nyingi lakini zifupishe. Anaongea na Mungu, Mungu anamwambia nenda sasa, nimekubali unaondoka, lakini lazima utengeneze mrithi, na mrithi wako ni Elisha. Utamkuta mahali, ukifika mimina mafuta kwa staili unayoijua. Mwingine ni mfalme yuko huko na mwandao baadaye. Ukifika mimina mafuta. Lakini akaanza kwa nabii. Amefika akakuta Elisha. Elisha, niwaambieni sasa tofauti yao sasa. Elisha alikuwa kiroho super na super. Simuona tofauti yake? Ndio maana wakati ule anaondoka Elia anaondoka, Elisha alikataa kupata roho ya Eliya. Watu hawaelewi, hawanielewi, mtanielewa. Najua ulikariri tu pale niliposema nahitaji roho yako, umesahau alichosema. Alimwambia nataka roho kama ya kwako mara niwe super kiroho. Umeanza kuelewa sasa? Si alisema nataka roho kama hii mara dufu. Unajua maradufu ni mara ngapi? Alimchunguza yule mzee na sandozi zake, akamchunguza na ile nguo, akasema kama unabii ulikuwa nabii unakuwa hivi. Mzee, mimi nimekubali kuwa nabii, lakini mimi nataka niwe super pote pote. Kama unaweza kunielewa nipungie mkono. Ndio maana kilichofanyika ni hiki. Wakati Elisha analima, alikuwa ni kijana mchapakazi bwana. Nyumbani kwao walikuwa na jozi 10 na ngapi? Na yeye alikuwa na ile ya 12. Sio wale vijana ambao wakiwa na wafanyakazi nyumbani wao kazi ni kusimamia. Lima pale. Binti anamwambia binti wa kazi, osha vyombo, akija takata vizuri. Wewe una mikono. Eti huyu binti yetu tunamlipa. Mnamlipa, unajua kulipa wewe. Osha na wewe. Elisha hakuwa hivyo. Wanachapa kazi na yeye anachapa nini? Kazi. Elia kaenda straight pale alipo. Alipomuona tu cha kwanza akachukua ile nguo yake akamrushia Elisha. Pop. Alipomrushia, ukisoma ile story, jamaa alielewa ule ujumbe, maana yake mimi ninaondoka na kurithisha wewe. Alielewa, hakubisha, akamgeukia akamwambia, bwana wangu, niruhusu nikabusu wazazi wangu, niwaage, niwaambie nimekubali hii karama, nitaenda na wewe. Na akakumbuka akasema, nikikubali kwenda katika hii karama, ninajua na mimi ni mwanadamu, nyumba yetu ni ya kitajiri, baba amenirithisha matrekta, ninaweza nikayakumbuka nikarudi, karama ya kiunabii ikapotea. Mzee, kabla ya kuandamana na wewe nina kampango nafanya sasa. Akachukua ng'ombe wote aliokuwa nao, akawachinja wote, akachukua zile plau, unazifahamu plau? Akazifanya kuwa kuni, akachemsha supu, akachoma nyama, akamwambia wafanyakazi, kaeni hapa, wa supu piga supu, wa mshikaki piga mshikaki, nataka hii habari niifute iishe, ninaanza Kinachokushikilia wewe katika maisha yako, kuna vitu bado hujaviachia, bado umekanyaga namna hii, mguu mmoja huko huku, mwingine huko huku. Mungu anahitaji akubariki, Mungu anahitaji akubadilishe, lakini bado kuna vitu vimekushikilia, hutaki kuvichinja na kuvitokosa ili visikushike tena. Unatamani kusonga mbele, lakini bado unakumbuka hii, kuna hiki tena, kuna hiki tena. Kuna kushikiliwa kwa aina nyingi. Kuna dhambi katika maisha, hata shetani hahusiki. Tumezientertain sisi wenyewe, inatakiwa tuziambie no, umenishikilia sana, sasa ninaondoka, naenda kwa Yesu. Lazima, lazima kata hizo kamba, kata. Kuna marafiki katika maisha ambao tulifungamana nao, wamekuwa ni kamba. Kama uelewi uzito wa kuachana na marafiki, watu ulioshikamana nao, nenda kamuulize Ibrahimu, atakwambia Hajiri nilikuwa namjua tu kama house girl wangu, lakini siku nilipomtambua kama mke nikazaa naye, niliona ngumu kumwachia aende. Si mnakumbuka vizuri? Aliona vigumu kabisa, mpaka Mungu anamwambia, wewe Ibrahimu, sikiliza sauti ya mkeo, achia Hajiri aondoke, acha. Nenda kamuulize Lawi Mathayo, atakwambia nilikuwa ni mhasibu tena wa TRA, akaja Yesu kuniita. Haikuwa rahisi kuacha vitabu, lakini ilibidi niviache vitabu ili nimfuate Yesu. Nini kinakushikilia wewe? Kitu gani kinakushikilia? Jikague wewe mwenyewe. Huna haja ya kwenda kwa mchungaji na kumsimulia. Msimulie Yesu. Mwambie Yesu, kuna hiki bado kinanishikilia, bado kipo, bado kipo. Ngoja niongee na wanandoa kidogo. Wanandoa mnisikilize. Inawezekana upo kwenye ndoa na talaka haiwezekani, unatamani uvuke usonge mbele, lakini kuna kitu kinakushikilia bado. Mwenzi wako alikukosea miaka iliyopita, kamba bado ipo ile, unakumbuka kila ukimtazama unakumbuka, Kata hiyo kamba, msamehe moyoni, poteza kichwani, songa mbele, muone anakufaa. Usikumbuke yaliyopita, hizo ni kamba. Achilia, songa mbele na ndoa yako. Achana na kamba hizo. Kuna wengine wana kamba za makosa ya utotoni, matatizo ya utotoni. Usione baadhi ya watu wana tabia fulani za ajabu zilitoka utotoni. Wengine wana mambo ya kurithi katika familia zao, yapo. Hapo sisi kwetu hivi ndivyo tulivyo, nakubali kabisa ndivyo mlivyo, ukoo wenu wote uko hivyo, nakubali mko hivyo, wako watu kadhaa kwenu wako hivyo, lakini wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu, ni uzao mteule, wewe ni mtu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme. Kwa nini ushikiliwe na mambo ya kurithi? Kata hiyo kamba, songa mbele. Najua unasema mchungaji, nitakataje kamba ya kurithi? Kamba ya kurithi inakatwa kwa maneno yako na imani, vitu viwili. Acha habari ya kukiri udhaifu. Kila kitu tunatamka, sisi kwetu hakuna aliyefanikiwa bwana. Hey, sisi ndivyo tulivyo hivi. Acha habari ya kusema sisi kwetu ni watu wa kuachika tu, ni kawaida, hata bibi aliachwa. Achana na hayo mambo, aliachwa yeye, sio wewe. Wasema hata hii ndoa inapotikisika naona dalili za kuachana kabisa, naona kabisa. Kuna vitu vimekushikilia. Mwingine unajikuta darasani ufaulu vizuri, hufaulu, unasema hivi kweli mimi nitatoboa kweli? Mbona naona mambo jinsi yalivyo? Kwetu hakuna aliyefanikiwa, hakuna aliyesoma, sioni nikienda popote. Sikiliza nikwambie, usidanganywe na grade unazopata. Unapata C, unapata B, haipimi mafanikio yako. Wako waliopata A wameajiriwa na mtu wa C. Wapo. Usinitishie hapa. Chana haya mambo kabisa. Niwaambieni ndugu zangu, hili neno naomba mlipigilie msumari kwenye akili yako. Kuna vitu viwili ukifanikiwa kuviunganisha umetoboa katika maisha. Mimi kama ningezaliwa familia tajiri, ungesema natokea familia maskini, baba yangu alikuwa ni fundi wa kushona viatu, mama yangu alikuwa ni mwinjilisti wa kuuza vitabu, lakini hiki ninachokuambia ni practical. Kuna vitu viwili vinawaponza hivi, ukiviondoa utatoboa kwenye maisha. Viwili tu. Tunashindwa kuunganisha, kukubaliana vitu viwili, akili na moyo. Napoongelea akili naongelea hisia. Moyo samahani, naongelea hisia. Napoongelea akili naongelea kile unachokiamini. Ukiweza kuunganisha moyo ukaunganisha na akili vikakubaliana, utatoboa tu. Nenda kamuulize Yesu anasemaje? Anasema, amin amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, naye asione shaka wapi? Nafsini mwake, ila aamini ya kwamba asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ngoja nikwambie kitu. Najua kuna mtu yuko hapa ni mgonjwa. Ninakuhakikishia kwa 100% ukielewa anachokisema, baada ya hubiri hili unapokea uponyaji sasa hivi. Yaani siongelea habari ya uponyaji wa kiroho, nikwambie ninapoongelea wokovu, ninaongelea wokovu wa roho yako na mwili wako. Mungu hakufurahia tukae na magonjwa kwenye miili. Tatizo ni kwamba unaamini Yesu anaponya kwenye akili, ila hisia zako zinapingana na akili. Maana wewe hapo ulipokaa, badala ya kuamini umepona, unaanza kupima maumivu. Mungu atusaidie sana. Kata hizo kamba, kata kamba za mashaka, kata. Zinazuia majibu ya maombi yako, kata hizo kamba. Unaomba kitu unaanza kuwa na wasiwasi, kata hizo kamba, kata. Unajua tabu yangu mimi siogopi kutoa ushuhuda wa maisha yangu kwa sababu nataka watu wajue ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia leo. Sio habari ya kina Elia, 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 Elia peke yao. Tuko hapa sisi, inawezekana. Kuna sana tazama watu nasema, mngeelewa huyu Mungu wetu tuliye naye. Hivi niwaulizeni swali ndugu zangu.
Haya ninayowafundisha mkiyachukulia katika uhalisia mkafanikiwa, kwani mimi nitakula chakula chako? Mimi siwezi nikahamishwa nikaenda sehemu nyingine. Hiki ninachokuambia ni kwa faida yako na watoto wako. Kata kamba za mashaka. Haleluya. La mwisho kabla sijaomba, hakikisha unasaidia maskini na wenye shida. Ninawaambia hili, kama hamtanielewa basi. Baraka ya kuchangia harusi na baraka ya kusaidia maskini zimepishana kama kifo na usingizi. Zimepishana kuliko unafikiria wewe. 700,000 uliotoa kwenye harusi na 50,000 uliotoa kwa mtoto wa maskini aliyekwama, kwa mgonjwa aliyeko hospitalini, kwa fukara mahala fulani, ina thawabu kubwa kuliko 700,000. Niwaambieni sehemu nyingine ambayo ina baraka kubwa, kazi ya Mungu. Watu wanang'ang'ania kazi ya Mungu kabisa. Ukisikia mradi wa kazi ya Mungu, usisubiri kupigiwa kampeni. Kimbia haraka sana, toa. Kila utoaji wa moyoni unatoboa baraka zinamiminika. Kama ingekuwa kuna baraka ziko hapa, chuma cha kutobolea ili zikushukie ni ukarimu. Nendeni mkachunguze watu wachoyo wote bure, hamna kitu. Kwani nyinyi si ni mashahidi? Si mnaona hata kwenye maisha yetu? Angalia zile familia za nani? Wachoyo wachoyo. Nendeni mkazichunguze. Hata kama mtawaona kwamba wana hela, wachunguzeni, mtagundua wana mgogoro. Nendeni mkaangalie. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Kuna kitu natamani kukifanya kabla ya kufunga hapa sasa. Natamani waje watu ambao wana maumivu ya kweli kwenye miili yao. Yaani namaanisha mgonjwa ambaye mpaka sasa hivi hapa ulipo una maumivu. Njoo kwa mabega. Yaani sasa hivi ulipo tu una maumivu mwilini, njoo. Nataka tuongee theory, tuongee practical. Nataka uone huyu Mungu tunayekwambia habari zake, sio Mungu wa kubahatisha, ni halisi. Watu wote tufumbe macho. Wote wote fumba macho. Hiyo sehemu yako ambayo inakuuma ishikilie. Wakati umefumba macho yako, fumba macho. Mfalme wa utukufu, Mungu mkuu, tumpate wapi Mungu anayetupenda kama wewe? Kuna kamba zimeshikilia maisha yetu, kuna dhambi zimeshikilia maisha, kuna historia zimeshikilia maisha, kuna mambo yaliyopita yameshikilia maisha. Na kusihi kuanzia sasa, fungua macho yetu kama Elisha alivyokatakata wale ng'ombe na kuwatokosa, ikawe hivyo. Tukaachane na mambo yaliyopita, tuanze ukurasa mpya. Bariki watoto wako waliofika hapo. Ikiwa kuna ndoa yenye mgogoro, leta amani. Ikiwa kuna kijana ambaye haelewi mchumba yupi atamfaa, mpe hekima na maarifa. Ikiwa kuna biashara yoyote ambayo shetani ameishikilia kuiua, ifufue upya. Ikiwa kuna mtu akili yake imefunga ya kimaendeleo, haoni mbele, fungua akili yake. Lakini nakusihi wagonjwa walioko hapa wapone wote. Na hivi tulivyo namna hii, kwa kuwa nimeona uwepo wako ndani ya kanisa hili sasa, si wa kubahatisha, nimeona hiyo nguvu yako ipite kwa kila mmoja na maumivu yatoweke sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Popote palipofunga maumivu yaanze kutoweka kila Mtu aliyeko hapa mwenye magonjwa yaanze kukatika sasa hivi, kimya kimya, magonjwa yaondoke. Asante Yesu kwa kuwa ninaona magonjwa yanavyoondoka sasa hivi. Asante Yesu. Nguvu yako iendelee kupita kwa kila mmoja. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Naona maumivu yanavyotoweka. Asante Yesu. Yesu, na ikathibitike sasa hivi, watu wote wakajue ya kwamba tunaongelea Mungu aliye halisi. Tunaongelea Mungu anayetenda mpaka sasa. Tunaongelea Mungu mwenye nguvu mpaka sasa. Tunaongelea Mungu aliye hai. Hatuongelei habari ya Baali, tunaongea habari ya Yehova. Asante Yesu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa kuna mtu yupo katikati yetu anayesema natamani kubatizwa, siku ubatizo ukitokea, nyosha mkono wako mahali ulipo. Unayesema ubatizo ukitokea natamani kubatizwa. Mungu akubariki sana. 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 Bwana akubariki. Asante Yesu kwa ajili ya watu hawa. Nakusihi sana ukawabatize kwa Roho Mtakatifu. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mliokuja hapa mbele, msiondoke kwanza. Mnajisikiaje? Kuna mtu yeyote ananiambia sasa hivi, mchungaji, nimesikia kuna kitu kimetokea katika mwili wangu? Yeyote tu ambaye yuko. Asante. Nyosha mkono mwingine ambaye muujiza umetokea. Nyosha mkono, usione aibu. Nyosha tu. Mbona unasema sasa hivi hapa nimesikia kimeshatokea tayari. Nyosha. Hawa watu nilikuja nao jamani. Si wao mnawafahamu? Hii kitu ni halisi, mmeona kwa macho yenu. Nendeni kaifanyeni kazi. Usinyanyaswe na magonjwa, usinyanyaswe na chochote kile. Tunalo jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.